Na hapa niko na Masifa Entertainment na pia Alobo Vibe tumehusika mahali hapa. Na leo tuko na bimdada hapa kwenye Talent HQ Listening Party ambayo ni ya wazee wazima. Na leo tuko na bimdada Edwin nani vile tena?
Edwin Makaya.
Edwin Makaya tupo naye hapa. So labda dada Edwin, ni mambo gani ambayo wewe unahisi kwamba na ile thamani ambayo amekupa Talent Music ni ipi kwa rank yako wewe?
Thamani ambayo naweza nikasema wamenipa ni ile ya kunifikishia mwaliko ili niwepo kwenye nani yao, kwenye sherehe yao. Ndio naweza nikasema ni thamani kubwa ambayo wamenipa.
Okay, lakini pia katika yale yote ambayo yameweza kwenda kuendeka kule mbali, labda niulize swali la kichokozi sana. Kati ya Rocky Nation na mzee mzima Special Boy, yupo unamzimikia hapo kati?
Wote, kwa sababu wote ni watu ambao nazoeana nao. Yeah.
Wote ni watu ambao unawazuiana nao, au sio?
Ndio.
Na labda ikitokea nafasi, fursa ya track katika hii EP yao, labda ni track ambayo utaweza kwenda kuikubali, unaweza ukakubali kufanya nao remix?
Kufanya nao remix naweza nikafanya.
Na labda matarajio yako mle katika flow zako ni ipi unaitarajia kuwa kubwa kuliko?
Mimi sijajua hadi ipite kwanza ndo tutajua nini kubwa na nini ndogo hapa.
Labda outfit leo kahusika nani kukuchora?
Kunichora kivipi?
Kimavazi, style nzima hizo.
Mimi sijawaiaga kupangiliwa na mtu kuvaa, ila tu akili yangu ndio inanitumaga nivae hivi basi na navaa hivi.
Okay. Labda tuanze chini huko shilingi ngapi? Maana leo umekuwa mrefu tu kuliko wote hapa.
Yaani tofauti na kiatu kirefu, mimi ni mrefu tu. Ya, mimi ni mrefu kukuzidi.
Anyway, lakini twende kwa haraka haraka sana. Shilingi ngapi imekosti hapa?
Kiatu ni 2000.
Kiatu 2000. Edwin leo kuvaa 2000. Nyie mko serious? Edwin kuvaa 2000.
Ah, nini wewe? Kiatu 2000.
2000. Ah, okay. Labda nywele huko ndani huko juu huko, eh? Kama mlima Twiga hivi.
Nywele 1500.
Huyo kijana yuko serious jamani?
1500.
T-shirt shilingi ngapi?
T-shirt hii hapa. Hii hapa yani imekuja sare na suruali yake.
Jumla yake imekosti shilingi ngapi?
500.
500. Mimi ninachokifanya ni kuongeza sifuri nyuma. Kwa hiyo jamani, mlioko kwenye comment huko, naomba kila mtu anaongeza sifuri kwa kila bei ambayo ameitaja hapa. Ndo ujanja nawapa huo. Anyway, labda tusikupotezee time sana, tusikupondee muda. Labda ni mangapi ambayo sasa hivi wewe umejiandaa nayo kwa mwaka huu?
Ni mengi endapo Mungu atatuweka na uzima.
Kundi yetu kule inaendelea vizuri?
Ndiyo inaendelea vizuri, sema mimi ndo nilikuwa kama ninaistopisha kidogo kwa safari zangu 1 2 3. Lakini inaendelea vizuri.
Labda manufaa ya safari kule yamekuwa ni ya kiasi gani?
Yalikuwa ni mazuri kwa sababu chochote ambacho nilikitembelea kimepitika vizuri.
Labda makubwa ambayo unaweza kutujuza kule yalikuwa ni gani ambayo umeenda kuwafanya kule?
Mi Kongo nilikuwa nafuatia, kwanza tuseme kwa upande wa Kongo, nilifuatia mambo yangu fulani. Kuna issue fulani tulikuwa tunaziendea na baba yangu kuhusiana na mambo ya uwanja. Ikafika hatua mimi kufanya show kule na wakina Wizgenge. Ndio. Ila nilivyotoka kule nikapata tenda fulani ya movie na msanii fulani Kitchen akanipigia simu nahitajika Dar es Salaam. Location yetu ilikuwa pale Tandale. Na pale nilifika nikamaliza location nikarudi, sijakawia sana, nifanya tu wiki moja. Nikafanya kama kuwahi kwa sababu ya sikukuu nani happy birthday ya shemeji yangu ilikuwaga jana. Ya, ikatakiwa mimi nikutanie kwenye hiyo sherehe.
Na labda pia kwa issue zima za kimziki kule, umeonaje mziki wa kule na wa hapa mahomu uko vipi?
Mziki wa wapi?
Wa kule Kongo ulipokuwepo.
Upo sawa.
Labda kwa namna ambavyo mziki wapo unavyokubalika, je, na kule ndivyo unavyokubalika?
Kwanza naweza nikasema mziki wa hapa unakubalika sana Kongo kuliko hapa. Ndio.
Labda ushauri wako kwa wasanii wa hapa mahomu ni upi ili tusipondee muda sana hapa?
Naweza nikatoa ushauri tu kwa wasanii wa hapa, kiburi tu ndo wapunguze, kwa sababu nilivyoona wasanii wa Kongo ni watu ambao wapo peace sana. Yaani hapa tu kiburi wapunguze, dharau nini, yaani unafika kumdharau mwenzako umzidi chochote kile, ila Unaweka tu ile dharau ili mradi tu uonekane na wewe una dharau, ndio naweza nikasema waache.
Umeonekana leo karibu na Avril. Hii ikoje mama? Ukaribu ni ule ule au?
Amna, Avril Simba si ni mtu ambaye tuna ukaribu naye tu wa mazoea, yeye ni msanii, mimi ni msanii.
Au yule ndo ule DX aliyeimbwa mle ndani?
Amna. Yaani tunapangwa. Ya mimi nimewekwa sehemu ila mimi ndo nimetangulia alafu akafuatia yeye.
Okay. Labda tusikupotezee time sana, tukuache ukaenjoy flavor humo ndani.
Asante.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibe TV, lakini pia na ndugu mpenzi mtazamaji wa Masifa Entertainment, tuko pamoja mahali hapa na bado asiondoke. Kuna nyongeza nyingine? Nyongeza nyingine kwa wapi?
Imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii wa hapa nyumbani, sawa, kufanya kazi za EP zaidi sana ilivyotokea ule mchakato wa mtu akitoa EP unakuta at least kidogo ni kama inamtambulisha kwa ukubwa fulani, kwa yaani ukubwa unakuja kwa wakati mdogo sana. Labda kwa upande wako tutarajie kuna EP yoyote ambayo itakuja au ni single kwanza kabla ya yote?
Bado kwanza kuna mambo tunayafanya alafu na sisi tutakuja kufanya kitu kikubwa kama wenzetu gisi wanavyofanya hapa.
Okay.
Ndio.
Umefika na kuingia ndani moja kwa moja, labda ni utofauti upi ambao umeugundua hapo ndani?
Amna, mimi nimefika na nikapewa kiti nikakaa tu, sijaona utofauti wowote ule.
Okay. Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Alikuwa ni msakatonge tena bwana, mzee anachomoka kama vile mzimu. Hivi soon tutakuwa naye pamoja kwenye vipindi vya hapa na pale. Mimi niite 9 aka Mshambenga, na nyuma ya kamera hapa yuko Montana, kule yupo mzee mzima 121. Niite 9. Stay tuned kwa vipindi vinavyoendelea mahali hapa. Bye bye.